Kwa jina naitwa Juma Johannes kutoka Chalinze. Bana, mimi nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu kero ya bodaboda hapa Chalinze. Bodaboda wana changamoto nyingi sana. Kwanza swala la kubeba abiria, bodaboda wanabeba abiria watatu, wanne, watano, wangapi, hawazingatii yani, kwa sababu kuna mawili. Unapombeba abiria wawili au watatu katika pikipiki kuna mawili, pata ajali au wewe mwenyewe pikipiki inaweza ikafika salama au sio salama. Hicho cha kwanza. Kitu kingine, wa bodaboda hawavai elementi, hawavai makoti, hawavai nguo ambazo zinawastiri huku chini wakipata ajali, hawavai, hawajui chochote yani bodaboda. Yaani kiufupi bodaboda ni kero. Hata kwetu sisi hapa stendi ya Dar, bodaboda ni kero.
Mimi naitwa Queen Mashaka, mkazi wa Chalinze. Kero yangu kubwa kwa madereva wa bodaboda ni mwendo kasi.
Takiwa kwamba wapelekwe shule, na kama ni shule wanaopelekwa wapeleke na changamoto wazipate, kwa sababu uzingatiaji wao ni mdogo sana katika masuala ya ajali. Katika junction wazingatii gari inapotoka na inapoingia, ina maana uangalifu wao ni bado uko chini sana.
Changamoto yangu mimi ni kujiweka tu sawa na kuangalia magari nini, kumwangalia mtu anaokuja vibaya.
Nadhani serikali kikubwa cha kuangalia, wengi, asilimia kubwa ya hawa vijana wa pikipiki wengi hawana leseni. Kwa hiyo tuseme hawana mafunzo, wanaendesha vyombo bila kuwa na mafunzo yoyote. Kwa hiyo nadhani wangekuwa na mafunzo, sidhani kama hizi tabia huku barabarani zingeonekana. Kwa hiyo kikubwa serikali cha kufanya kuwafuatilia, angalau kuwaweka kwenye makundi, kwa kila vile wanavyoita vijiwe vile vijiwe vyao, kuwaweka katika makundi, kuwapa elimu mara kwa mara, na pia kujitahidi kuwafanyia ukaguzi ili kujua kwamba yupi aweza kuwasajili kabisa, kujua wapi ni madereva na wapi ambao ni wauni tu wametoka mtaani na kuingia barabarani. Kwa hiyo tukipata wale ambao wote ni madereva, sidhani kama huku barabarani kutakuwa na vitu kama hivyo.
Sasa vijana wanahitaji maendeleo na kujituma, lakini sasa imekuwa changamoto ni kuhusu ule usimamiaji wa vijiwe vya bodaboda, kwa sababu vijiwe vingi vimekuwa havijasajiliwa vizuri na vijiwe vingi vimekuwa vina vijana ambao wanapenda kujituma lakini hawana pikipiki zao wenyewe. Ina maana kwamba mpaka sasa hivi vijana wanakuwa wameajiriwa, na changamoto kubwa sasa Chalinze pikipiki zimekuwa nyingi, alafu wateja ni wachache. Ndio tatizo la Chalinze. Maaskari hawatusumbui kabisa, kwa sababu vijana wanatii, wana ule utii wa sheria bila sharti. Kwanza wana utii wa sheria bila sharti, wakiambiwa wakae kwenye msimamo wao wa vijana wanakaa, hawafanyi makosa, na maaskari wanakwenda nao vizuri kabisa.
Pamoja tutapata na taarifa za uhalifu kutoka kwa wananchi, pamoja tutapata miongozo mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu wa kisiasa, lakini na viongozi wengine wa serikali. Kwa pamoja tunaweza kushirikiana na wadau wanaopenda maendeleo. Mfano mzuri unaweza kuona kituo cha polisi Chalinze kimebadilika, ni kwa sababu tuna umoja wetu wa askari wenyewe, lakini umoja na wadau wenyewe na umoja pamoja na viongozi wetu pia wa serikali na taasisi nyingine. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa mwaka 2020 katika kituo cha polisi kuna mabadiliko makubwa sana Chalinze yamefanyika. Kuja kuangalia kituo kilikuwa kina uzio, lakini kuna uzio, kituo kilikuwa kimechakaa, tumefanya ukarabati, lakini tumeendelea na kuweza kujenga jengo la utawala ambalo tuna uhaba wa ofisi, na wana jengo hilo likiisha, na ni matarajio yetu mwezi wa pili tutahamia kwenye jengo hilo, utaona kwamba sasa askari waweze kurundikana kwenye ofisi. Lakini changamoto pamoja na mafanikio, changamoto ambayo bado ni inatukabili katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao ni ile migogoro sasa ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo nitoe rai kwamba wakulima ni Watanzania, wafugaji ni Watanzania, na wewe mkulima una mahindi unapata unga, mfugaji una ng'ombe unapata maziwa na unapata nyama. Kwa kila mmoja lazima mtegemee mwenzake. Kwa waheshimiane sasa, kuishi kwa kutegemeana, kuheshimiana, na kwamba kuweza kuhakikisha kwamba mfugaji apeleki mazao yake kwenye shamba la mkulima, kwa sababu mkulima ategemea aweze kuvuna mazao. Lakini vile vile ikitokea hiyo bahati mbaya, si vyema pia wakulima kuweza kuchukua sheria mkononi na kuweza kupigana. Vyombo vya dola, polisi tupo. Tukio kama hilo limetokea, waripoti kwetu sisi ili tuweze kuchukua hatua stahiki za kisheria. Lakini katika maeneo hayo ya wakulima na wafugaji tumesema waunde zile kamati za maridhiano na makubaliano, kwamba watakaa wataona namna gani kuweza kutatua matatizo yao, ili sasa kusiwepo na ile mihemko ya kuweza kupigana, kwa sababu siku ya siku wakipigana bado watapoteza maisha na wataweza kujeruhiwa wengine. Lakini pia Msafara unapita, gari ya polisi imeshapita na magari mengine yanapita, lakini unakuta bodaboda hajali, anaona kama ni kawaida, na yeye anakuwa ni moja ya ule msafara, atakatiza. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba watapoteza maisha yao, kwa sababu kwenye msafara kwanza tunakuwa na spidi kubwa, hatuwezi tukajali kwamba kuweza kuhakikisha kwamba wewe tumeshasema tumezuia magari na watembea miguu wachukue tahadhari zote, wewe bado unakatiza ghafla. Kwa hiyo hatuwezi kusababisha kwamba msafara mzima kuweza kupata ajali, siku ya siku unakuta wananchi wanapoteza maisha yao. Kwa hiyo bodaboda kwanza wahakikishe kwamba pikipiki zao zinakuwa na side mirror. Unakuta wengi wanaendesha tu, hajui, haoni mbele, haoni nyuma, yeye anaenda atashtuliwa, atashtuka na unakuta anaweza kupata ajali. Tunatoa elimu tayari, lakini vile vile kuweza kuhakikisha tunawapa elimu waweke hizo side mirror, waweze kuwa na leseni, lakini waweze kuwa na uendeshaji salama barabarani, wasiingilie misafara. Na ikitokea kwamba bodaboda wanafanya kazi masaa 24 inatuhatarishia usalama pia, kwa sababu unakuta mpaka saa 9 usiku unakuta bodaboda yupo sawa, anajitafutia kipato, lakini kuja kuangalia kwa wakati mwingine wanahatarisha maisha yao wao wenyewe kwanza. Wanaweza wakaporwa hizo pikipiki, lakini watu wabaya ambao bodaboda wafahamu wanaweza wakatumiwa vile vile, nipeleke sehemu fulani, kumbe ni jambazi anaenda kufanya uhalifu. Kwa rai yangu ni kwamba bodaboda wafanye kazi, lakini wasifanye kazi kwa masaa 24 hiyo usiku wa manane ambayo itatuhatarishia usalama wetu.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.